Kwa majina anajulikana kama Mama UDA, Sharidi wa hii bunge ya Westland ya Senate. Mimi nimekuja hapa kusimama sababu ya William Samoei Ruto, the king, our favorite president. Kwa ile kazi anatufanyia, hakujarishi hata akitukanwa sisi haturudi nyuma. Hata watu wakitoroka wasiwe pamoja na mimi, mimi nasimama na yeye kwa tambiri mpaka 32. Nataka niseme hivi kwa sababu ya William Samoei Ruto, anaambiwa yeye anatuma magoons kwa kwenye wanaenda, anaambiwa anatuma magoons wakaharibu mikutano ya mzee dikteta Gachagua bacteria. Let me tell you Gachagua, wewe ndiye unapanga watu wakuje kwa mikutano yako, si ati ni William Samoei Ruto. Tuliona vile ulitufanyia hapa Kiambu, ukatafuta wapo bufuta bagi, wakavaa vitabaa wakaenda kanisa kusema tutam, ndio tuonekane ati watu wa UDA hawana akili. Hiyo plani yako yote tunaijua. Leo William Samoei Ruto alikuwa Othaya, wewe ulikuwa kwenye ulikuwa unatuma watu mbele ili kusemekane ni Mr. William Samoei Ruto anafanya. Mimi nataka nikuambie, huwezi nitisha wewe Gachagua, tulia tukupange. Uliochidwa na serikali, wache kuwikawika ukisema Mr. Ruto ati amekufanyia hivi na hivi. Hakuna kitu Ruto amekufanyia na hakuna mtu ametuma ati akuja kuharibia mikutano yako. Ruto anafanya kazi yake nzuri, na wewe mwenyewe ndio ulijitoa kwenye serikali yake ukaanza kuwikawika. Mimi sina mengi la kusema, lakini nataka niambie Wakenya, Gachagua, hiyo njia unaenda kulipalipa watu alafu unasema ni William Samoei Ruto. Ye ako Nyeri, wewe uko hapa Gatundu. Ni wapi na wapi? Hizo ni kaunti mbili mbili tofauti. Kwa hivyo shuga sana ukisema ati Ruto anakuharibia. Ruto akuharibia, yeye ako busy. Na ndio nasema one love two term William Samoei Ruto.